Kwanza nawapongeza wachezaji wangu kwa namna ambavyo wamecheza. Tumecheza mechi nzuri. Tumeingia tukiwa hatujui kitu kuhusu wapinzani wetu. Lakini nashukuru kwamba vijana wamekuwa watulivu na tumeweza kufunga magoli 7 kipindi cha kwanza. Imekuwa mechi nzuri kwetu, lakini kwa maana ya kucheza tumecheza vizuri sana. Ingawa kipindi cha pili tumeshindwa kutumia nafasi ambayo tumetengeneza, na kwetu imekuwa ni doa kwamba tumetengeneza nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia kipindi cha pili. Kwa hiyo kama kwa benchi la ufundi tutakaa chini kuangalia kwamba ni kwa nini tumeshindwa kutumia nafasi na turekebishe. Ni kweli wamejilinda, lakini niseme makosa binafsi ya kwetu pamoja na kujilinda kwao vizuri, lakini tumetupa nafasi za wazi za kufunga. Kwa hiyo utaona kwamba kama tungezitumia zile nafasi vizuri, huo mfumo ambao zungumzo usingefanya kazi. Ni kweli walirudi nyuma, wakaacha kucheza mpira kwa ajili ya kulinda goli, lakini pamoja na hilo tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga.
Shukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mashindano salama katika uwanja huu. Je, niko na Kadosho ambaye amebahatika leo kwa kushinda magoli mawili. Je, Kadosho, unajisikiaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi tuko salama. Nimejisikia vizuri kwa sababu ni furaha kwa timu yetu. Nicho. Na mechi yetu ilikuwa nzuri, sema kipindi cha kwanza tupata magoli mengi na mistake ndogo ndogo tumekosea kidogo, lakini kipindi cha pili tumerudi tena, wapinzani wetu wametusoma, wameweza kubaki basi nyuma.
Kulikuwa na ugumu gani? Kipindi cha kwanza ilikuwa labda imetengenezwa nafasi nyingi, lakini kipindi cha pili hamkuweza kutengeneza nafasi. Kulikuwa na ugumu gani labda kwa upande wenu?
Mimi na mimi sababu timu mpinzani tunacheza nayo huko bado haitufahamu na sisi hatuwafahamu. Tuliingia kwa morali kubwa, tumecheza nao vizuri, nafasi tumepata, tumeshinda, nafasi nyingine tumekosa, ni mistake ndogo ndogo. Kipindi cha pili wametusoma mchezo wetu, ndio maana wamerudi wakaamua kubaki kukaa nyuma sana. Ndio maana tumeshindwa sababu tukishambulia watoto wako nyuma sana wengi.
Je, unawaahidi nini Watanzania kwa mechi ya pili inayokuja na Algeria?
Mimi nawaahidi Tanzania kwamba wangoje ushindi sababu tumejiandaa vizuri na mimi nitafanya vizuri zaidi ya mechi ya leo.
Sawa. Kwa niaba anaitwa Mwanamisi Omari. Na kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano nimeanza vizuri. Asante.